Ndugu zangu, nichukue fursa hii adhimu kuwakumbusha wale wote wenye nia au azimio la kuendelea na swala zima la kuua watu waache mauaji yasiyokuwa na sababu na wala msingi wala kichwa miguu yamekithiri katika nchi yetu. Kila kukicha utasikia kauliwa kule, kauliwa kule, kauliwa kule, kakatwa kule, kafanya hivi hivi. Ittaqullaha fi dima, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa damu za watu. Fa inna Allah tabaraka wa ta'ala harrama hadha, Allah mtukufu ameharamisha jambo hilo. Wa awwalu ma yuqda yawma alqiyama fi dima, jambo la kwanza mtu atahukumiwa, atahesabiwa mbele ya Allah tabaraka wa taala kuhusiana na damu. Utruku hadhihi al-ashya jahiliya, acheni mambo ya kijana, muue mwenzio ili uishi vizuri, naye ana haki ya kuishi kama unavyoishi wewe. Kama wewe unahitaji mali yake, kuchukua mali yake ili uishi vyema, na yeye anastahiki kwenye mali yake kuishi nayo katika maisha yalikuwa mazuri.